Tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji.
Leo waziri mwenye dhamana masuala ya afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba ni kweli tumepata mgonjwa mmoja wa corona na amepatikana kwenye mkoa wetu wa Arusha, na kwa mujibu wa taarifa huyo mgonjwa alishuka jana.
Naam, taarifa hizi zilikuja muda mchache tu baada ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuelezea umma wa Tanzania kusitishwa kwa mbio za mwenge zilizokuwa zianzie kule maeneo ya Zanzibar, na sababu kubwa ya kuzisogeza mbele mbio hizi ama kuziondoa kabisa ni kwa sababu ya hofu ya kuwepo kwa virusi vya korona. Na taarifa hii ambayo imechukua nafasi kubwa, muda mchache tu baadaye waziri wa afya alijitokeza waziwazi na kuambia umma wa Tanzania kuhusiana na uwepo wa mgonjwa mmoja ambaye amegundulika kuwa na virusi vya korona. Mimi nisiseme maneno mengi, huyo hapa waziri wa afya kutoka Tanzania, mumsikilize.
Tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020, ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro, akafanyiwa uchunguzi na hakuonekana, hakuwa na joto na homa. Kwa hiyo thermoscanner screening haikuweza kubaini ana homa, lakini kwa sababu kama nilivyoeleza, msafiri huyu mwenyewe alianza kujishuku kwa sababu katika maelezo yake kwa simu ambayo nimeongea naye alipokuwa Ubelgiji, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenye nyumba aliugua ugonjwa wa corona.
Lakini mkuu wa mkoa wa Arusha naye Bwana Mrisho Gambo na yeye alikuwa na yake ya kuzungumza, hasa baada ya kufika katika eneo la tukio ambapo mgonjwa huyo alipatikana na hatua za haraka kuchukuliwa katika kuhakikisha maambukizi ya ugonjwa huo hayaendelei na hatua stahiki zilichukuliwa. Tumsikie Mrisho Gambo ni nini alichokifanya.
Leo waziri mwenye dhamana masuala ya afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwamba ni kweli tumepata mgonjwa mmoja wa corona na amepatikana kwenye mkoa wetu wa Arusha, na kwa mujibu wa taarifa huyo mgonjwa alishuka jana akija na ndege ya Rwanda Air, akashuka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA na akaja kwenye hoteli ambayo inaitwa Temi Valley Hotel, hoteli ambayo tuko mpaka sasa, na baadaye akaenda kwenye hospitali ya Mount Meru akachukuliwa sample ikapelekwa Dar es Salaam ambako ndo kuna maabara yetu kwa ajili ya kupima sample mbalimbali. Na leo tumepata majibu kwamba ni kweli huyo mgonjwa amekutwa na maambukizi hayo ya virusi vya corona. Na tulichokifanya sisi kama serikali kwenye ngazi ya mkoa, kwanza ile hoteli ambayo mgonjwa huyo alikuwa amefikia tumeifungia na hakuna mtu yeyote ambaye ameruhusiwa kutoka wala mtu mwingine yeyote kuingia kati ya wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na wahusika wote ambao walikuwa wanakaa kwenye hoteli hiyo. Lakini hatua ya pili ambayo imechukuliwa ni kuchukua sample ya wale wote ambao wapo kwenye hii hoteli, na hizi sample leo zitasafirishwa kwenda Dar es Salaam ili pia zile zikaangaliwe kwenye maabara na tuweze kujua kama kuna wengine ambao wameweza kuambukizwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia hatua ya tatu ambayo tumechukua kama mkoa, tumetenga eneo maalum kwa ajili ya ikipatikana mgonjwa yoyote kama huyu ataenda kuwekwa hapo kwa ajili ya kuchukua hatua zote za msingi za kitaalamu. Na kama mnavyoona sasa hivi ndo tunamchukua huyu mgonjwa kutoka kwenye hii hoteli tunampeleka kwenye hilo eneo ambalo limetengwa maalum kimkoa kwa ajili ya kushughulikia mgonjwa yote ambaye atapatikana kwenye hali ya namna hiyo. Ushauri wangu kwamba Watanzania waendelee, wa mkoa wa Arusha waendelee kuwa watulivu, kwa sababu serikali imeipa uzito na ustahili ugonjwa huu, na ukizingatia kwamba wale wote ambao wanahusishwa na network ya huyu mama, serikali imeshafanya utaratibu na kuhakikisha kwamba wote wanapatikana, na hata yule dereva taxi ambaye alimtoa kule KIA kumleta hapa, na mwenyewe pia tumeshapata taarifa zake Tutahakikisha pia na familia yake na yenyewe pia inachukuliwa sample zinapelekwa kwenye maabara na mwisho wa siku tuweze kupata majibu kamili. Kwa hiyo kwenye hoteli hii kuanzia leo imefungwa na hakuna mtu mwingine yoyote atakayeruhusiwa kuingia wala kutoka, ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi.
Na baada ya taarifa hii sasa kutangazwa rasmi, ni kwamba Tanzania imehesabu mgonjwa wa kwanza wa tukio hili ama mwathirika wa kwanza wa virusi hivi vya korona. Na hapa kuna mambo ambayo ya kujifunza mengi sana. Pamoja na jitihada za serikali kujitahidi kupambana na virusi hivi vya korona, lakini bado ni wajibu wa Mtanzania mmoja mmoja, kila raia na wakati wake, kuweza kuchukua hatua stahiki, ikiwemo ni pamoja na kuosha mikono, lakini pia kuweka mazingira safi kila uingiapo na utokapo. Basi kutoka hapa TanAfrica TV sisi hatuna la ziada, tuwatakie wakati mzuri na usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka TanAfrica TV.